Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool naendea Wajaka na Waluhya. Wajaka na Waluhya vile ni wajinga kwa politics. Hii pool ni yao. Sasa hii ndio Wajaka wanafaa wanaungana na Waluhya, wanasanya pesa zao hizo mbili mbili tatu tatu, wangoje campaign ya 2032. Lakini saa hiyo wanadanganywa kama wanawake, wanadanganywa kama watoto, wanadanganywa kama wajinga, wasimamishe Sifuna ndiyo ikuwe president, ambao kitu ambayo haiwezekani. Wanachezewa akili na hawa wanajipanga 2032 wanaleta mtu yao kama Ndindi Nyoro atasimama. Unanipata? Sasa hii baada wakae chini watafute pesa ya campaign 2032, kwa sababu ama bingwa wote wa sahii wako 3032 2032 wasimame. Wakati hakuna mtu atakuwa anasikiza Kalonzo. Kalonzo atakuwa ameisha fashion kwa sababu new generation inakuja, si akina Kalonzo. Kalonzo nani anasikiza? Itakuwa term yake imeisha, itakuwa new youth wanakuja, na youth itakuwa kama kina nani hao 2032? Itakuwa Simba Arati amemaliza governor, anakuja anataka kusimama, unanipata? Itakuwa Abu Samad alikuwa amemaliza governor, atakuja atasimama. Itakuwa Joho alikuwa ameshamaliza, atakuja anasimama. Itakuwa Oparanya ako hapo anasimama. Haya, itakuwa Babu Owino ameshasema atakuja. Haya, Ndindi Nyoro pia atakuja. Wale magavana wengine pia ambao wako nini watakuja. So itakuwa ni mayouth, itakuwa ni magavana wanasimama na ma MP ambao walifanya kazi watakuja kusimama. Kwa sababu gani? Itakuwa sasa hakuna wale mabonyenye, hakuna wale wakubwa. Hiyo nguvu hata nani atakuwa anawezana nayo? Kalonzo. Kalonzo atasimama, hii ndio yake ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. Hata sijui kama itakuwa ya pili. Hii Kalonzo yake ndio itakuwa ya kwanza na ya mwisho. So Wajaka baada ya kukaa chini waweke strategy wao mzuri. Kwa sababu gani? Wakati Wakale watakuwa tena kwa debe, unaona? Wakale watakuwa na interest kwa sababu hakuna mtu sasa atawachagua Wakale. So Wakale itakuwa vacant, kuna Wakale itakuwa vacant. So wale ambao watasupport Wakale sahii ndio tutapata hiyo vacancy Wakale. Kwa sababu gani? Watarudisha mkono, unaniget? Watarudisha mkono wakati Wakale watakuwa wamesimama, watakuwa sasa warudishe mkono kwa ule mtu ambao umewasupport kwa hiyo 207, kwa hii 2027. So unaona kama sasa sisi tutawasupport, kama sasa sisi Wajaka tunawasupport tukue 2027, 2032 kama kuna mtu wetu, so tutaenda kwa Wakale warudishe nini mkono vile tumewasupport kwa hii. Alafu sasa hapo ndo sasa Wakale unajua sasa watakuwa vacant. Sasa sisi ni Wakale tukiungana kama ODM tuko na big chance, kwa sababu Wakale saa hiyo hawatakuwa nasimama na chama yote, na hiyo chama UDA pia itakuwa imekufa, so chama ingine itaanza huko, ndio kuwe na nguvu, uungane na ile chama itakuwa, watakuwa wanasimama, watakuwa vacant kama saa hii 2027 Wakikuyu ni vacant, wasimami. Wakikuyu ni vacant, wasimama, hakuna mtu atasikiza. Ni kama 2032 Wakale watakuwa vacant, hakuna mtu atasimama. So ndio nakwambia Wakikuyu, Waluhya na Wajaluo ni wajinga, badala ya kukaa nyuma ya Ruto ndio 2027 wakiungana na Wakale wapee booster, si wako juu, wako juu, kwa sababu sasa Wakale watasema si hatusimami, nyinyi Waluhya na Jaluo sikizeni, president tutaweka nani na running mate tutaweka nani, sisi tutawapea booster na tupee kitu ingine. Simple like that. Tuseme sisi Wajaluo tumejaribu sana, wacha tuweke Mluhya. Mluhya tuweke Sifuna, alafu Babu Owino akuwe running mate yake. Ndio hiyo. Lakini sasa haya, akina hao vijana ambao wakibustiwa hapo sasa wamesaepa, wanapiga kelele huko, wanapiga kelele hiyo Uhuru wanawakoroga na pesa hapo, ndio wasifikiri future, ndio wasifikiri mbele, ndio wasifikirie 2032. Je, Kuna mtu atasimama kwa Wakale? Hapana. Na hii kura ya Rift Valley kutaenda aje? Hawafikiri hiyo Wajaluo na Wakale, Wajaluo na Waluhya, Ili wapate hiyo muungano. Wacha hao wapige kelele. Wakale sisi tukisimamisha mtu 2032, 2032 tukisimamisha mtu tupewe nini running mate, tupite tena, kwa sababu serikali bado itakuwa ni nani imeshikilia, itakuwa ni Ruto bado imeshikilia. So hesabu kama hiyo wapigi hesabu hawa Wajaka wamelalia hesabu kama hii, so itawasaidia aje? Wajaka wamepiga hesabu hapo. Nashukuru Wajaka kusimama na Ruto mpaka 27, hapo itawaokoa. Kwa sababu gani? Lazima muangalie mbele 2032, 2032, 2032 Kikuyu atasimama, atapigwa kura. Wakale najua hapo hawatasimama. Wakale watasema tu share ni ngapi, yeye atapewa share, ataitwa kwa table ni ngapi. Wajaluo na Waluhya, fikirieni sana, fikirieni sana. Nyanza na Western, fikirieni sana. Nyinyi Wajaluo, Waluhya, Wakisii, sasa hivi ungekuwa nyuma ya Ruto tu, ukitegemea nini 2032, kwa sababu Wakale watakuwa vacant, kura yao itaenda wapi? Si kura yao itaenda kwa wale ambao walisaidia kijana wao. Kura yao sitaenda kwa wale ambao wanasimama nao. Kura yao sitaenda kwa wale ambao waliwatetea. Saa nyingine watu wafikiri.